あいつはおふくろを
Yule mzee
殺したんだ。
alimuua mama,
俺は親父を一生許さない。
na hapa sitokuja kumsamehe baba yangu mimi. Unasema alimuua mama yako? Basi binti alipotaka ufafanuzi zaidi akajikuta hapati kabisa majibu ya moja kwa moja.
でもよかった。あいつにもあな。
Basi alikumbuka wakati alipokwenda kumsalimia kule hospitali, yule mzee alifurahi sana kumwona huyu mrembo, akasema basi nafurahi kama mwanangu amepata mwanamke kama wewe. Mtoto wa kike ametoka bafuni, anakutana na kijana naye yuko hapo hapo bafuni. Basi unaambiwa ni mayowe tu. Sasa tazama, muda ni kama saa 6 dakika kama 12 hivi usiku. Leo ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine basi walilala pamoja. Lakini basi unaona binti yuko kitandani pale akimsubiria kijana. Ni kawaida yake hufanya kazi mpaka usiku mnene. Anapokuja kulala kitandani, basi yeye huwaga anampa binti mgongo. Sasa mrembo anageuka namna hii, anapata jamaa kama kawaida yake, yani hana mkakati wala mpango wowote ule. Hiki kitu kilikuwa kinamchosha sana. Anajiuliza hii namna gani sasa? Sio matarajio yake kwamba mambo yaendelee kuwa namna hii. Lakini basi hatimaye panakucha mapema asubuhi, na binti anakuwa tayari alikwisha andaa kifungua kinywa. Wanapata kile kifungua kinywa pamoja. Walipokuwa wakipiga story, mchizi akamuuliza tena, hebu niambie, bado hujaachana na hiyo kazi tu? Nimekwambia andika barua ya kuacha kazi. Mtoto wa kike akamjibu akamwambia, lakini hayo si ni maamuzi yangu mwenyewe. Lakini basi mchizi kama sijui alikasirika, akaacha hata kunywa na hiyo chai akaondoka. Asa kumbuka leo ni siku yake ya mapumziko, ni siku yake ya off.
え？
Mchizi huyu Yagami anakuja na mshangaa, binti kaingia kazini. Ndio sasa binti akaanza kusema, mguu wangu saizi unaendelea
なかったみ。
ロールキャベツ食べ。
vizuri. Ah, basi hilo ni jambo zuri bila shaka.
お父さんに預けたんだけど。
Mimi nikajua leo labda pengine pia utapumzika.
うん、あれね。
Ah, hapana hapana.
美味しかったよ。
Sasa kijana alipomuuliza ikiwa kile chakula alichokipeleka nyumbani kwao alikipata, basi binti akaanza kusifia, wakati hata chakula chenyewe basi hakukionja. Ndio sasa amerudi nyumbani. Baba, nini kinaendelea? Ah, jana mwanangu, kuna kijana mmoja alileta chakula hapa, nenda jikoni nimekuwekea kule.
あっ たでしょうね。
Utakuta umemaliza chote.
言ってない。
Ah, halafu sijamwambia chochote mwanangu.
僕がチアちゃんのため
Yaani nakwambia sijamwambia chochote. Sasa ningemwambia umeolewa?
なんてし。
Mambo ya kuletewa letewa mapocho pocho namna hii. Binti yangu. Binti kuja kuonja sijui sambusa ile. Hebu angalia jinsi vitu vilivyo vitamu hivyo.
何？
Baba unasemaje? Hebu nikatie kidogo basi na mimi nionje, nikatie kidogo. Baba ameshakula na bado anataka tena.
婚してます。
Hivi kwani hauwezi kuridhika na hicho ulichokula?
知り合われたんです。
Hebu niache bwana baba mimi.
聞か れるじゃない？
Unanisikia lakini?
じゃあ。
Basi akawa anamsimulia, anamwambia sasa, unajua sijamwambia huyo kijana kama mimi na mwanaume wangu. Nitaanzia wapi? Ukizingatia jinsi tulivyokutana kutana na yule jamaa.
っかりさせたくないんだね。
Aya basi, lakini usije ukamwambia kitu chochote kitakachomvunja moyo, sawa binti yangu? Basi ikawa ndio mazungumzo yao yeye pamoja na baba. Wanazungumza tu wao kwa wao. Huku na huku, mtazamaji, basi jamaa anaporudi jioni, anakuta ametengenezewa chakula kizuri, lakini ni sekretari wake alifanya mambo.
またかよ。
Ah, ni wewe tena eh?
あるよう なこと。社長がなさったからでしょう。
Nimeona leo ameondoka amerudi nyumbani kwao.
差し上げ。
Nikasema ngoja niwahi mara moja nikutengenezee chakula. Basi ndio hivyo, sekretari naye unaambiwa na kaba kote kote.
割に
Huwezi jua inaweza kuwa pia zali lake.
日本男子なんですね。
Leo nimekutengenezea chakula kimoja hivi kizuri sana cha Kijapani.
思い出しませんと女性には伝わらないものです。
Hebu onja ujione.
最近の日
Ikiwa bado kuna vitu ambavyo bado vinakusumbua sumbua akili, unaweza tu ukaniambia nikakusaidia.
センス増えています。
Unajua ukiwa kijana kama hivi unataka kuoa, inabidi pia ujifunze kuwa mtu fulani wa kujali.
もいらっしゃ気になりますか？
Sasa kaanza kumsimulia yule binti, kuna kijana mmoja mdogo mdogo tu Tena ni kijana wa chuo kikuu, anafanya kazi na yeye wana tena ka kijana kanafanya part time tu.
な 宣伝ですわ。
Huyu kijana nimechunguza na plan ya kuja kufungua kampuni yake ya IT.
考えた時、体
Lakini kanajifunza kupika, kako romantiki sana, kanajali sana afya ya huyu mchumba wako.
にお見舞 は弱いものなんですわ。
Nadhani hivi ndivyo ambavyo wewe sasa unafaa kufanya. Ukumbuke huu ndio udhaifu wako, wewe hujali vitu kama hivi. Da, mchizi kusikiliza hizo story ikawa kama zimeshamchanganya tayari. Haya, karibu sana basi, hii ndio episode nyingine na sasa ni katika episode ya 7. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na sinema yetu hii bwana inaitwa The Wedding Ring. Pete ya ndoa, ama basi pia kwa jina lingine, maana yake ina majina mawili, unaweza ukaita The Happy Marriage, ndoa ya furaha. Mambo si mabaya. Basi nina imani kwamba mtazamaji tayari mpaka navyozungumza sasa basi umekwisha subscribe katika channel yetu mpya ya YouTube. Nitakukumbusha mara kwa mara. Basi manake najua wakati mwingine nakukumbusha, lakini basi bado unakuwa unajisahau kidogo. Hebu tazama jinsi ilivyoandikwa hapo kwenye screen yako, alafu andika hivyo hivyo katika YouTube, andika hivyo hivyo, tafuta ya Lukindo kama ilivyoandikwa hapo. Halafu basi fanya vyovyote unavyoweza mtazamaji, hakikisha una subscribe. Nenda katika channel hiyo, search kwenye YouTube, andika ya Lukindo. Hiyo ndio channel yetu mpya ya YouTube mtazamaji, nenda subscribe. Nenda subscribe, tazama na movie ambazo nimekuwekea pale ili mambo yapate kwenda safi kabisa. Haya basi, ndivyo tunavyoendelea katika episode nyingine. Acha tuone kisa hiki kitakwenda namna gani. Mapema leo basi siku inaanza namna hii. Kijana yuko ofisini, ni kijana mdogo lakini tajiri kwelikweli. Wakati anapitia pitia makabrasha, akaanza kupata kampuni ilikuwa na zaidi ya bilioni 400. Sasa kila mwaka inaonekana pana matumizi ambayo hayaeleweki eleweki. Kipato kinashuka tu, yaani mpaka kwenye akaunti inasemekana kumebaki kama buku tu.
見てみろ。
Nini ambacho umegundua mheshimiwa? Asa akampa jamaa yake msaidizi wake. Walipokagua kagua pale, wakaja wakagundua kwamba kampuni kulikuwa kuna watu ambao ni panya, wanatafuna kwelikweli yani. Ndio sasa bwana mdogo hakufurahi kabisa, akamwambia basi msaidizi wake, nenda itisha mkutano haraka.
粉飾決算が見つかりました。
Katika mkutano akasema, nimegundua kuna ubadhirifu mkubwa wa matumizi tangu mwaka 2014 Disemba hadi hivi tunavyozungumza, yani mpaka inafika Disemba 2015 matumizi yaliyofanyika ni zaidi ya milioni 160.
にかけてのエル社とので4
Sasa naona kadiri tunavyozidi kwenda tu, yani hata faida imekuwa watu wanaponda tu mali.
をもって株
Mimi nafikiri yoyote anayehusika akae tayari kuwajibika.
ないでしょう。
Subiria wakati wako unafika.
全体のイメージに関わることです。
Mimi nadhani ni vyema mambo mengine tungeamaliza wenyewe.
うちうちで処分を済ますという方法もあると。
Bila shaka kuna njia sahihi ya kudili na mambo kama haya.
これは君の担当だったね。
Mr. Tashiro, wewe ndio ulikuwa ukidili na masuala ya mahesabu, si ndio?
でやったことだ。そうだよね。
Basi alipoulizwa huyo Tashiro mwenyewe, maskini ya Mungu, kijana wa watu mpaka jasho linamvuja. Hii ni kusema sasa ni kama yeye anachukuliwa kama chambo.
雨宮常務、
Lakini Director Mamiya, wewe hofu yako ni kitu gani?
会社の社
Mimi nafikiri nisipangiwe namna ya kufanya kazi yangu. Najua mwenyewe jinsi ambavyo nitapambana na hili jambo na sijali hata kama hii kitu inahusiana na biashara ya familia, lakini lazima tufanye utaratibu wa kiofisi jamani.
内点として
Kijana alipoyasema yale maneno, basi ilikuwa ni kama basi ilikuwa ni maneno mazito sana kwa huyu director Mamiya.
せんついてはの口から
Akamwambia mimi nitaripoti hii kitu kwa shareholders wote. Basi unaambiwa director alikuwa hapo pembeni hakufurahi kabisa, na inaonekana yeye anahusika kwa namna moja au nyingine.
まずいですよ。
Bosi, hii itakuwa mbaya sana. Sasa akitangaza hii, si utakuwa umepoteza kazi?
なんて余計なことして。
Na ni kwa nini afanye kitu kama hicho? Basi ikawa maneno yale aliyoyasema yakawa kama vile yamemchoma hivi. Sasa tunarudi kwa Mshua kwa mara nyingine tena. Huyo ndo baba yake na Hokuto.
ご無沙汰しております。
Muda mrefu hatujaonana.
アメリカに立つ前に会ったっきりだから。
Mara ya mwisho kukuona ni wakati unaniaga kwenda Marekani. Imeshapita miaka 15 sasa. Mimi sasa nimekuwa mrithi wa mali.
前年度に粉飾決算、
Nimesikia kama na wewe pia unahusika katika ubadhirifu wa pesa za ofisi.
やはりご存知。
Nilijua tu.
その頃から体調を崩して
Akamwambia, mwanangu, hiyo ilitokea wakati ambapo afya yangu ilikuwa imeanza kubadilika. Najua nabeba mzigo mzito sana wa nini kilichotokea humo ndani.
ないといかんな。
退院してもあなたの
Akamwambia, hata kama siku utatoka hapa hospitali, usitaraji eti kwamba nitakupa ruhusa kufanya chochote ndani ya ofisi. Wewe endelea kuishi maisha yako uliyoyataka wewe, na mimi nitapambana tu. Wewe uliniibia na mimi sasa napanga kukuibia. Maneno hayo, mzee alimtazama kijana wake akamwambia, wewe tu fanya
好きにする。
人生は戦いだって。
unavyotaka. Basi akamjibu akamwambia, baba, wewe ulinifundisha kuwa maisha ni vita, na sasa hii ndio vita yenyewe.
戦線に
前の嫁さんに会ったよ。
Unajisikiaje? Mzee akamwambia, nimepata bahati ya kuonana na mkeo. Nafikiri ni mwanamke mzuri.
だった。
あいつの前でいい人ぶるのやめて。
Acha kuniambia habari kuhusiana na mwanamke wangu bwana.
あ の本性は。
Tayari nimeshaanza kujua malengo na mipango yako michafu. Basi mshua akakaa kinyonge sana, hakusema chochote. Kijana alimtolea maneno makavu makavu bila kujali.
お客
Leo sasa tunarudi tena kwa mara nyingine katika kampuni ama duka linalouzia vifaa vya umeme ya Maguchi Electronics.
商品一番の安値と自負しております。ツインサ
Hii ndio vacuum nzuri sana. Ukiitumia hii nzuri sana, inatumia wati 500 tu za umeme.
電力消費
Hapana, mimi nataka kitu ambacho kinaweza kutunza umeme kidogo binti.
はありませんか？
Kitu kinachotunza umeme.
こち らの
Labda vipi ukichukua ndogo yake?
かと落ち ますが、
Ndogo yake itakuwa nzuri sana. Inafanya kazi vizuri, inatunza umeme. Hapana, bado hujanieleza vizuri nilivyokuwa nikitaraji.
を探してるんです。
Nasema nataka vacuum ambayo inaweza kutunza angalau umeme.
それでしたら、最新機種がには見えない約
Karibu sana mteja. Ni kitu gani nikuhudumie? Nafikiri ulikuwa unajaribu kutafuta kuhusiana na vacuum.
で逃します。
Hii ni ndogo yake, inatumia asilimia 35, ni umeme kidogo sana.
電力は
Safi kabisa. Wewe ni kama vile umetumwa na Mungu. Nilikuwa nataka kuambiwa kitu kama hicho. Asante sana. Kusema ukweli, hii vacuum inafanya vizuri, inasafisha na ni nyepesi hata kuibeba, ina kilo 2 tu.
質量値段は張りますが、十分元は取れると思います。
Natumai basi ulikuwa unahitaji pia kitu ambacho ni bei nafuu.
仕事中な
Binti akapigiwa simu na mwanaume wake. Aisee, kuna kitu leo nataka nikwambie, hakikisha unawahi kurudi nyumbani.
でき
Basi hapo bosi wake akamuona. Wewe Tanakishi, fanya haraka rudi kwenye kazi. Mambo ya simu kuna kazi hairuhusiwi. Basi binti akarudi kupiga kazi. Sasa aliambiwa awahi. Tayari ni saa 1 usiku, binti akawa anataka kusign out. Kakamatwa na supervisor. Binti anapambana lakini basi ngoma ngumu.
もう帰る。
Haya, kwa nini unaondoka kwenda nyumbani mapema yote hii?
もう7
Jamani, angalia si saa 1 imeshafika.
その
Wewe tulikupatia favor juzi juzi tu ulivyokuwa unaumwa umwa mguu hapa. Leo utafanya kazi paka kufidia yale masaa ambayo hukuwepo kazi.
片付けやっておいて。
それ
Kabla ya kwenda nyumbani kuna kazi inabidi nikupatie.
で搬入。
Kesho mapema asubuhi pia kuna bidhaa ambazo zinatakiwa zitolewe kwenye godown ziingizwe huku ndani. Binti tayari alishapangiwa utaratibu, kesho mambo yatakwenda namna gani.
手伝 いますよ。
Au kama vipi nikusaidie nini? Basi kijana alipotokea hapo wakawa wametazamana, wako tu pamoja wawili.
ありがとうね。
Kazi ndio hiyo sasa, ni kupanga maboksi. Ni kazi ngumu sana binti anaifanya.
もちろんしますよね。
なんでそんなに家電に。
Basi binti alianza kumsemesha akamwambia, nimeshukuru sana leo jinsi ulivyonisaidia.
持って
Inaonekana wewe unapenda sana kufanya shughuli za customer care.
に
Akamwambia ndio, bila shaka mengi ambayo basi tunawaambia wateja ndio ambayo yanatusaidia sisi kufanya mauzo ya hali ya juu.
ないですか。心を喜んでくれて。
Na unaweza kuona hata wewe mwenyewe yule mteja si alifurahi sana.
すごいね、八神。
I say uko vizuri sana Yagami.
出して間もないのに私の100倍は
Tangu ulipoanza kufanya kazi hapa umekuwa msaada sana kwangu pia.
自覚持って仕事してて偉いよね。
Na mimi navutiwa sana na wewe jinsi ambavyo unafanya kazi, lakini wakati huo huo pia unajisomea.
何ですか？
Ah, kumbe ndio hivyo.
家電が好きなわけでも何でも
Mimi si mtu ambaye napenda sana hii kazi ya kuuzauza vitu vya umeme.
この会社に入って
Na wakati mwingine hata najiuliza itakuwaje.
めません。
Hivi kwa mfano akatokea mtu sasa, labda tuseme kama ndo akakwambia uache kazi kama hii, hivi utaiacha? Basi kijana akaanza kumuuliza, unamaanisha nini? Ndio hapo basi wakawa wanaanza kupiga story, wakati binti akipanga panga maboksi hapo, story zinaendelea.
に男と暮らし
Nina rafiki yangu mmoja, yeye anaishi na mwanaume wake.
て ても
Kila wanapolala kitandani, huyo mwanaume anampa mgongo tu.
してこないんだ。
Hivi wewe unalichukuliaje hilo?
に 暮らしててですか？
Umesema wanaishi pamoja? Binti akasema ndio.
その女の子に魅力が
Hivi inawezekana labda pengine huyu kaka hampendi huyo dada?
来ますよ。友
Nimekuwa nikisikia sikia habari kama hizi.
みた いな感覚なのかな。
結婚し、
Labda pengine atakuwa anamchukulia kama rafiki. Anamchukuliaje kama rafiki wakati wanatakiwa kuoana?
その、
Ah, sio mimi, sio mimi, nilikuwa nazungumzia sasa huyo rafiki yangu naye kuambia.
その男の人。
Huyo mwanaume unayemwongelea, je, ni mtu maarufu?
どっちかといえば
Ah, akasema sijui nichague ndio au la.
だとしたら結婚と恋愛は別って考えなのかもしれませんね。
Kuna uwezekano basi atakuwa na dhamira nyingine juu ya hiyo ndoa.
す るメリットはあるけど、それ以外。
Watu wa namna hiyo huwa wanafanya wanavyojisikia wao.
鋭いかも。
Basi itakuwa ndio hivyo.
男に仕事辞めろって言われ
Kwa hiyo huyo mwanaume ndo amekuambia Chiwa uache hii kazi. Akasema umesemaje?
し、ことですよね。
Story ulioniambia. Kila kitu ulichosema kinakuhusu wewe, si ndio? Binti akateleza pap kutoka kule juu kwenye ngazi. Basi wakawa wamedondokeana. Pakatawala kama ka ukimya hivi, unajua tena mtazamaji. Walikuwa wenyewe tu.
大丈 夫ですか？
Ah, kijana umeacha nafasi hii. Basi unaambiwa binti watu wakainuka. Tazama kaka yule. Basi kijana watu wakaomba msamaha. Ah, nisamee nilikuwa ameteleza tu. Ndio hivyo sasa. Shapoteza nafasi ile. Basi mtazamaji, ndio hivyo hapo mezani jamaa alikuwa akisubiria wakati wote, lakini tumeshuhudia kwamba binti kule aliumia mguu. Maskini kila anapotazama ile picha ya mama yake anakumbuka tukio lililopita miaka mingi iliyopita. Alishuhudia mama yake alivyogongwa na gari na kufariki.
あ、痛
Basi alijitahidi sana kumpigia simu mwanamke wake, lakini simu sasa ikawa haishikwi.
なんかひ ねっちゃっ
Wakati huo maskini ya Mungu wako bizi wanafungana fungana mguu pale.
行きますか？
Leo sijui itakuwaje.
時間やってないよ。ごめんね、まだ仕事残ってるのに。
いいですよ、そんなの。あと少しだし、明日の朝早く来て済ませます。
Basi binti alikuwa anajishtukia, lakini binti pamoja na kujishtukia kote, kijana alipenda kuitumia ile fursa kuonesha jinsi anavyoweza kumjali huyu mwanamke.
よ。私めんどくさい
Anamwambia basi nashukuru sana, umenisaidia vya kutosha.
するなっていうのが口癖なの。
なんかさっきから聞いてると、やたらと傲慢
Basi bwana mdogo akamwambia, unajua kukusikia mara kwa mara unamwongelea mwanaume wako, kuna wakati hata na mimi pia inanikata hivi.
なさい。
やた
Kumwambia ah, kumbe ndio hivyo. Basi nisamee kama nitakuwa nakukwaza.
暮らしてるんですか？
Kwa hiyo nyinyi mnaishi pamoja, si ndio? Unaishi naye, si ndio?
とにかく家まで送ります。
Haya basi twende nikurudishe nyumbani. Haya, mwanaume yuko nyumbani, binti anarudishwa na mwanaume mwingine. Sijui itakuwaje huko nyumbani. Tukutane mtazamaji kwenye episode inayofuata.